Baada ya kauli ambayo ilinukuliwa tofauti hususani kwa kocha au mwalimu wa klabu ya Simba, namzungumzia Benchika, kuhusiana na kikosi cha Simba kwamba kikosi hicho kinamharibia CV, kwa hiyo hafai kukifundisha kwa sababu kinazidi kumshushia ile hadhi ya ukocha, yani kama ni kocha ambaye alikuwa moja ya matopo ya makocha, kwa hiyo namna timu inavyofanya vibaya, kwa hiyo inamshushia ile level bora ya makocha. Kwa hiyo ndo kitu ambacho alikizungumza na kusema kwamba baadhi ya wachezaji hawafuati maagizo yake na ni timu ambayo ina wachezaji wagumu kuelewa, wana vichwa vizito ambavyo hajawahi kufundisha timu ya design hiyo, yani timu ya namna hiyo. Kwa hiyo kwake yeye ni timu ambayo haoni kama inamfaa kufundisha. Sasa kwa taarifa ambazo zilizopo au taarifa ambazo zinaaminika kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba ifikapo dirisha kubwa kocha Benchika amesema kama atasalia Simba, amewapa masharti mazito kiasi kwamba amedai ya kwamba endapo asipotimiza hayo masharti basi hana budi kuendelea kukaa hapo na badala yake kuondoka katika klabu ya Simba na ni kufuata timu nyingine. Kwa hiyo moja masharti ambayo ameweka ni kulingana na ameweka listi ya wachezaji ambao anawahitaji katika kikosi cha Simba. Haijalishi Simba wana bajeti gani ya hela, lakini ni wachezaji ambao anawahitaji kwa namna moja au nyingine kwa haraka iwezekanavyo, na amedai ya kwamba hahitaji kuharibu CV yake, anahitaji kuirekebisha pale ilipo wekewa doa. Kwa hiyo anahitaji kuparekebisha ili kuhakikisha kwamba anakuwa moja ya makocha ambao ni bora, ambao anafundisha timu ambazo zinafanya vizuri. Na moja ya wachezaji ambao wamehusishwa na kocha Benchika miongoni mwa listi ambayo ameiweka ni kuhusiana na mchezaji ambaye hivi sasa yuko huru baada ya mkataba wake kutamatika, ambaye alikuwa anakicheza katika klabu ya Wydad Casablanca. Hapa namzungumzia mchezaji ambaye ni hatari sana, ambaye alishakiwasha katika timu ya Wydad Casablanca. Hapa namzungumzia mchezaji mwenyewe ni Regragui Hamza au Hamza Regragui. Ni mchezaji ambaye chaguo namba moja kwa kocha Benchika na kuona kwamba atafiti katika kikosi hicho cha Simba Sport na kuhakikisha kwamba ifikapo msimu ujao basi Simba inakuwa tishio, Simba ili hakikisha kwamba Simba anaifikisha mbali, inakuwa moja ya timu ambazo bora kabisa barani Afrika kulingana na aina ya wachezaji ambao anawahitaji. Na kocha Benchika aliyazungumza au aliyafikisha katika uongozi wa Simba ya kwamba wainyake haraka iwezekanavyo saini ya mchezaji huyo, na ikiwezekana waanze mazungumzo ya awali hivi sasa bado mapema, ili ifikapo dirisha kubwa ni kutamatisha tu kile ambacho kinahitajika. Kwa hiyo kocha Benchika ameuomba uongozi wa klabu ya Simba kuhakikisha kwamba analetewa wachezaji ambao anahisi au anaona wachezaji hao watafata matakwa yake ambayo anahitaji pale. Anataka kwamba namna gani kila mchezaji anachokizungumza kwa mchezaji basi akifate au akitimize, basi hata kama hatakitimiza basi akifikishe zaidi ya asilimia zile 50 na au nusu ya asilimia ambazo anazihitaji. Kwa hiyo kocha amechachamaa na kudai kwamba hahitaji tena kubembeleza wachezaji na badala yake anahitaji wachezaji ambao wanajua namna gani wanatakiwa kukifanya wafikapo uwanjani au wawapo uwanjani. Kwa hiyo kwa sasa hivi amedai kwamba hana muda wa kubembeleza wachezaji. Kwa hiyo ameutaka uongozi wa Simba kuanza na mchezaji huyo Hamza Regragui ambaye alikuwa anakiwasha katika klabu ya Wydad Casablanca, ambaye hivi sasa amekuwa mchezaji huru baada ya mkataba wake kutamatika. Kwa hiyo kocha Benchika ameanza mambo mapema, tunaweza kusema hivyo. Naweza kusema kwamba huenda dabi imemwamsha, imetoa usingizini na kumwambia kwamba kuna kitu kinatakiwa kurekebishwa kwenye klabu ya Simba na ni bado sana. Kwa hiyo ameona ni vyema kazi ikaanza mapema. Sasa mwanafamilia, kama ni mara yako kwanza kabisa nikukumbushe kusubscribe maneno mekundu yaliyoko chini ya video, na pia usisahau kulike, kushare na kucomment, na pia usisahau kuturn on notification. Utakuwa umefanya vizuri sana kupitia YouTube channel yetu.